The Bible says, let the children come to me. Na siku ya leo tumetembelea watoto wa ng'ombe.
Oh, you mean Ndama?
Namaanisha ndama.
Ehe.
And of course, did you know that, Sheila, watoto wa ng'ombe wanadekezwa kama watoto wa binadamu?
Okay, so that sets the tone for our topic today. We will be focusing on nurturing a calf from day one until maturity.
Ndio maana tuko hapa katika shamba la Ndung'u, hapa ni Githunguri, Kiambu County. Tunataka Ndung'u atuoneshe kutoka zero to maturity ndama wanadekezwa namna gani.
Are you ready?
Niko tayari.
I am Sheila Chelangat, and so let's go.
And I'm MC Jaffe. Shh, of course, unajua tunaingia daycare ya watoto.
So, silence.
Usipige kelele. Let's go. This is the norm, Sheila.
Lazima tu sanitize.
We disinfect.
Yes.
Usiambukize watoto magonjwa.
Mtoto wa ng'ombe.
Ndio. Let's do this.
Ehe.
Asante sana Mr. Ndung'u kwa kutukaribisha kwa famu yako. Tuna feel fiti sana. Labda kwa faida ya mkulima ambaye anatizama right now, introduce you to yourself, useme kwamba we ni nani and of course ni nini kili kuinspire mpaka uka venture into dairy farming.
Kwa majina naitwa Kangethe Ndung'u. Mimi ni mkulima mjenzi. Tunafanya tu ukulima. Nilianza 5 years ago. Tunafanya tu ukulima ya ndama na bado ng'ombe za maziwa. Lakini sasa kwa leo nataka tuanze kwa ng'ombe wenye from 1 day to 8 months.
Wow, beautiful.
Aha. Na labda kabla hatujaenda hapo, umesema it's been 5 years since you've been doing this. I'm wondering kwa farm yako uko na breeds aina gani?
Kuna Friesian, kuna Ayrshire, Fleckvieh na kuna Jersey pia na Holstein. So enye nilianza nayo, nilianza na Holstein and Friesian. Lakini as we tumeenda hivi, tumeenda kama tumebadilisha tu.
Nini kilikusukuma ukaanza na those two types mpaka ukafika kwenye umefika saa hii?
Hiyo ndio ilikuwa available at the moment. Hizi zingine zimekuja baadaye. For Fleckvieh, Jersey na hizi zingine zilikuwa tu, lakini hakukuwa na high yield breeds. Yeah. So tumeventure into high yield breeds only. Yeah.
So you're saying you started small but you're growing big. Aha. So now let's start wakiwa wadogo. We start there, wapo kwa small.
Ukiwa dogo.
Calf akizaliwa, what do you do immediately?
Huh?
Yani akiwa anazaliwa immediately, the care that you do.
Okay, ikizaliwa tu hivyo, the moment amezaliwa lazima uiseparate na mama yake. Mimi siziwekangi kwanza anyonye mama yake. Mimi na separate na iweka kando.
Aha. Kwa nini?
Kwa sababu kuna venye ng'ombe ni mingi na anaweza kanyangwa na wale wengine. So lazima ni separate zikae kando. Na iweka naitoa kwa mama yake, mama yake akamuliwe ili apewe sasa.
What about the emotional support? Unajua saa zile mtoto anazaliwa tu hivi anataka kukaa na mama yake, hata mama naye afeel tu warmth,
Na anataka hiyo joto.
Lakini sasa
apapaswe, adekezwe kidogo.
Ehe.
hapa lazima uiseparate kwa sababu hakuna option. Wale ng'ombe wako huku na hakuna space. This is a zero grazing, hakuna space ati anaweza kukaa na mama yake hapo hapo. Anaweza kanyangwa na wale wengine wakubwa. So the good thing ni kuseparate, ikae kando, then umtafutie maziwa.
How many hours immediately? Unapatia a period kidogo ama unamtoa immediately tu amezaliwa?
Immediately amezaliwa, atakaa tu kidogo na mama yake, then umweke kando. Akikaa kando na mama yake unakamua. In 2 hours unafaa umpe maziwa. Ukimpea maziwa unamfaa kumpea 0.5 kgs. That's a half, half
Ali.
Half a liter.
a liter. Umpatie kwanza for the first day, for the first 2 hours after amezaliwa.
2 hours.
Aha. Nataka tutazamia hapo kwa colostrum in a few, lakini sasa juu amezaliwa umemseparate from the mother, how do you ensure kwamba hapati baridi?
Colostrum.
So how do you keep it warm?
So ukianza angalia hapa, hii kwa hii shed venye iko, hii gunia huwa inawekwa venye inatelemka chini ili kuzuia ile upepo inaingia.
Inateremka chini. Aha.
Na ukiangalia huko kuna ukuta mzuri ambayo hakuna baridi inaweza ingia. So tukiziweka hapo na chini unahakikisha kwamba hakuna ule unyevunyevu ya maji ambayo iko huko ndani. Unahakikisha kuna usafi mzuri.
Ukiangalia ni mbao ziko huku, mbao zenyewe zina ile spacing yenye unapitisha uchafu inaenda chini.
Okay.
So ule ndama kukaa huko hakuna ile ugonjwa anaweza ipata kwa sababu uchafu yote inaenda chini.
Inaenda chini.
Na atakuwa warm after all.
Itakuwa warm, yeah.
Tuambie frequency ya feeding ya colostrum, bro. Umesema the first 2 hours.
First 2 hours.
Sasa frequency after the first 2 hours, after how long unaanza kumfeed tena, after how long hivyo?
So from ukimalizana na for the first 2 hours, from day one, from day 2 to day 3, lazima unampea from 3 kgs to 4 kgs. Ukifika one week unaongeza maziwa kwa sababu of course amekuwa mkubwa, unaanza kumpea 5 liters per day. So as you can see here we have this.
Ah, okay.
Unaona, unampea hii moja asubuhi na jioni. Ikimpatia hivyo ndama wako anaendelea kama ana grow vizuri. Yeah.
So mode of feeding ni gani? Unampatia na hii can ama unampatia na nini?
Yeah, nampatia tu na hii can.
Oh, ni kama so ananyonya, ukimpatia ananyonya anamaliza.
Yeah. Ananyonya tu. Ananyonya tu yeye mwenyewe hapo hivyo.
Na kuna ndama ambaye maybe yeye anakataa kunyonya.
Ah, beautiful.
What will you do at that point?
Hawezi kataa kukunywa maziwa.
It will be natural kwamba atajua tu sasa ni time ya kunyonya.
Ni time, anajuanga tu time asha adopt. From the day amezaliwa ashazoea ile time anafaa kukunywa maziwa. Yeah, anazoea tu ile feeding program yake. Yeah.
Aha. Aha. So kwa manufaa ya yule ambaye ana watch hiyo feeding program.
Ndio.
So ukiamka asubuhi sasa wewe kama farmer, what is the feeding program looking like for your calves?
So kitu ya kwanza kuhakikisha nikiamuka nahakikisha kwamba mtu mwenye anapea maziwa amepea ndama wote, na kwanza inapimwa kwenye, tunapima na weighing machine ile maziwa, tunahesabu ndama zenye ziko huku. Tukihesabu zote unafaa kuweka hiyo maziwa kando. Kama ni 20 liters unaweka kando asubuhi, kama na jioni pia. Hivyo ndio unafaa kuifanya. Unahakikisha zote zimekunywa hii asubuhi na jioni.
How ukifeed, kwa sababu saa zingine labda huko umeenda shughuli zako, umeenda biashara zako, kuna wafanyikazi kwa site hapa wanaangalia. How do you ensure that there is proper hygiene, especially ukifeed down ndama?
Ukiangalia this is a big farm, so ukiacha mtu mmoja hapa unamwachia ndama tu, au mwenye anachunga ndama si mwenye anachunga zile ng'ombe kubwa, unaona? So yeye kazi yake ni wapi?
Ni ndama.
So the moment nikikuja nione ile uchafu, nitauliza nani?
Oh, the specific person mwenye mwachie hiyo responsibility.
Specific person mwenye nimeachia hiyo task ya kufanya. So hiyo ni makosa yake. So that's why unaona kuna order huku, hakuna uchafu, kuko poa tu hivyo.
Aha. So for how long will this calf ambaye amezaliwa be on milk? Utamwean at what point?
At 3 months, that's 90 days,
3 months. 90 days anakunywa maziwa tu.
anakunywa maziwa,
Soft life.
Soft life, eh? 90 days.
Ehe.
lakini bado unaona hivi kuna venye nimeseparate hii shade yake. Hapa kuna ndama wenye wako from day 1 to 1.5 month.
Aha.
Wakishamaliza hiyo tunaweka kando. Then akifika from 2 months and a half tunaanza kumpea chakula.
Bro, umezungumzia maneno ya pellets. Nataka tu labda utuambie what are some of the components ambazo ziko katika hizo pellets ni gani?
Sasa unaona sasa juu hawa ni ndama, hatuwezi wapea maize germ ama dairy meal. So we replace that with tuna replace hiyo na pellets kwa sababu bado ile tumbo yake haijaweza kuadopt ile mambo ya kuconsume chakula kama hizi ngumu. So unachanganya pellet na maziwa kidogo ili waweze kwenda kama wanatengeneza tumbo yao ili kufeed, kuprepare kukula majani.
Aha. Aha.
Yeah.
Aha.
Na tulipokuwa tu tunaingia hapa ndani tumeona napier grass.
Okay.
At what point sasa useme kwamba sasa I think they are ready for digestion, tuwakatie sasa the hard food?
At 2.5, 2 months and a half, inafaa kuwa inakula majani kidogo kidogo, unachanganya napier grass na hay. Na ukiona hiyo majani yenye tunatumia hapa, tunatumia super napier grass because it inakuanga na protein content inakuanga juu. The ratio of protein inakuanga juu for super napier grass. So unaona instead of giving them the animal feeds, unapea tu hiyo napier grass ili waweze kugrow vizuri.
Aha.
Okay.
All right. Now, what about the water intake? Sasa hawa wadogo wanakunywa maji kiasi gani?
Ng'ombe ndio inafaa kujipimia maji.
Aha.
Aha.
Anakunywa kiasi yenye hata ataweza kukaa nayo. Si ati unampea maji Hii wakati alafu unamwachisha. Anafaa kuwa na maji hapo, akunywe yenye anatosheka, awachane nayo.
So in terms of health challenges ambayo maybe umeface wakiwa hii age bado 0 to 2 months, ni ipi?
Ile tu the common diseases na ya ndama inakuanga tu diarrhea. Hiyo tu ndio inaweza iletanga hitilafu na inaweza ua hata ndama wako. So ile kitu unafaa ku maintain ni hygiene, kwanza ikuwe safi na umake sure ile chakula unapea ni chakula mzuri ya ng'ombe.
Na kwa yule ambaye ana watch, anashangaa mbona wamewekewa raised, nyumba yao ni raised. Hebu waelezee why.
Kwa sababu niliwaambia hapo mbeleni, ile waste yake, juu hao ni ng'ombe wadogo, ni watoto, ile inafaa kuwa na hygiene ya hali ya juu. Ile waste yake inafaa kwenda chini, isikae kwa zile mbao, kwa sababu the moment zinakaa hapo inaweza gonjeka haraka sana, na hiyo ugonjwa ndio inaweza leta hiyo uchafu ndio inaweza leta ugonjwa kwa hawa ng'ombe.
Uchafu ambao umeteremka sasa kwa sababu umeweka spacing in between those frames. How often do you clean?
Tuna clean asubuhi na jioni. As you can see, ilikuwa imecleaniwa asubuhi and jioni lazima kupigwa maji yote waste itoke.
Na because nimeona ni breeds tofauti tofauti, does their feeding requirements also differ ama wanakula tu same?
Hapana, hawa wanakula tu the same kwa sababu hawa ni watoto. One they are, wakifika 3 months, that's why we want you need to separate them the way zinafaa kufeed. Ule ng'ombe mwenye ako na 3 months si the same na mwenye unaweza pea mwenye ako 6 months. Kwa sababu zikikula the same, huyu mwenye ako 6 months ataenda chini. So lazima unajaribu kuseparate.
Kwa sababu umesema kwamba uko na different type of breeds. Ni mgani unasema kwamba huyu sasa ndo ako na appetite ya kukula sana kushinda the rest?
Especially wakiwa ndama.
I know.
Ile ng'ombe mwenye anakula vizuri ni Holstein. Holstein bado anakula vizuri na bado maziwa anatoanga maziwa mingi. Yeah, when it comes to milk, inatoanga maziwa mingi.
So akishiba ana produce once amesha mature.
Ana produce.
Na nimeona they have different tags kwa masikio that have been tagged.
Okay.
Perhaps utuelezee tu ni kwa nini umefanya hivyo. Is it that you're keeping record of something?
Yeah, it's for record purposes. As you are, ukiangalia zina kuna two tags.
Yes.
So kuna ile ya the bull name, kama ni ile inaitwa Top Shot, hiyo that's the bull name. Na kuna ile jina yake, ile jina yenye tumempea na ya mama mwenye amemzaa.
Aha. So Top Shot ni bull.
Yeah, that's the bull name. Na iko
Aha.
And then the mother.
na code hapo. Iko na code yake mwenye alipewa, then the mother name na jina yake. So when you, ukitaka kujua mama yake ya huyu na kupeleka hapo, unaona akikamuliwa, akikufurahisha.
Unasema, "Oh, this is the type of breed that I want."
Aha. All right, that is very interesting.
It's amazing.
Na kuna any challenges ambayo umepata kumanage hawa different breeds of ndama?
Challenges ziko when it come to feeding. Bado chakula ziko juu na hata maziwa bado, unajua sisi ni watu wa kupeleka dairy. So kumpatia hii maziwa 5 liters ni costly sana. So hiyo ni zinakuanga na challenges zake tu, lakini tumeweza kupambana na bado utakuta mkulima anakuja anakuambia bei rahisi, na hii ndama ukiangalia ametumia pesa zaidi.
Oh, kabla tuseme serikali tafadhali ingilia kati. Wewe saa zile sasa unaanza kubreed, unasema kwamba I need this kind of semen. Unatumia artificial insemination ndio uweze kupata hao ama unatumia the traditional methods?
I don't use traditional method, natumianga AI, artificial insemination, kwa sababu ili nachagua zile ndama nataka. Mi nikisema nataka a fresh na calf na nataka ikiwa female, so nitaenda tu niambie veterinary wangu nataka sexed semen ya Friesian ama Holstein to increase. Ukipea sexed semen una increase more chances of getting female calves kwa farmu yako.
Okay.
Aha. And female calves are the best.
Oh, okay.
Yeah, they are the best and
Beautiful.
No shade.
profitable.
Ah, wewe.
All right, and profitable.
Yeah, and profitable.
All right, I think we're up for our first commercial break, Jack. Eh?
We are actually.
So when we will be back, we'll have so much more. We will now move from this pen that has 0 to 2 months and move now to the calves that are 3 months and beyond. Do not go too far. Keep it TV47.